NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Na leo tuko mahali hapa kwa ajili ya kuelimishana kuhusu umuhimu wa kufanya tathmini ya athari kwa mazingira katika mazingira yanayotuzunguka kwa miradi yote ya maendeleo. Na kwanza kabisa nitaelezea nini maana ya tathmini ya athari kwa mazingira na jamii. Huu ni mchakato ama ni zoezi la kitaalamu linalofanywa na wataalamu elekezi wa mazingira ambao wameidhinishwa na baraza kwa ajili ya kufanya tathmini ya athari kwa mazingira kwa miradi yote ya maendeleo iliyowekwa kwa mujibu wa sheria, kuhakikisha kwamba inapatiwa cheti cha EIA, ambalo lengo hasa la kufanya hili ni kwa miradi yote ambayo inategemea kutekelezwa. Inaweza ikawa ni ya kiserikali au ni ya binafsi, lakini lengo hasa ni kwa ajili ya kuzibaini athari ambazo zinaweza zikatokana na uendeshaji wa ile miradi kabla ya kuanzishwa kwake, ili kujua ni athari gani zinaweza zikatokeza ili ziweze kudhibitiwa mapema kabla hazijatokea. Na walengwa hasa ambao wanatakiwa wafanye zoezi la tathmini ya athari kwa mazingira ni mwekezaji wa aina yoyote. Mwekezaji anaweza akawa ni serikali, anaweza akawa ni mtu binafsi, anaweza akawa ni kampuni au ni shirika. Lakini lengo hasa ni pale ambapo unataka kuanzisha mradi wako, inaweza kawa ni kiwanda au ni makazi au iko miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa katika mazingira tunayoishi. Lakini tunapofanya zoezi la TAM, tathmini ya athari kwa mazingira, lengo hasa ni kujua ni athari gani ambazo zinaweza zikajitokeza kabla ya kuanzishwa kwa huu mradi. Kwa hivyo kila mtu ambaye anategemea kunufaika na haya mazingira kupitia mradi wowote anapaswa kufanya tathmini ya athari kwa mazingira. Na NEMC kupitia kurugenzi yetu ya tathmini ya athari kwa mazingira tunahusika sana katika kuhakikisha tunasimamia utekelezaji wa hili zoezi kupitia washauri elekezi ambao tunakuwa baraza limewaidhinisha. Wako washauri elekezi mbalimbali wenye utaalamu mbalimbali wa kutekeleza miradi kulingana na aina ya miradi iliyoelekezwa, iliyoainishwa kwa mujibu wa sheria tulizonazo tunazozitekeleza. Hivyo pale ambapo mwekezaji atahitaji sasa kufanya tathmini ya athari kwa mazingira, atapaswa kusajili mradi wake kupitia msaada wa washauri elekezi wa mazingira kupitia mfumo wetu wa Project Management System ambao unapatikana kwenye website yetu ya NEMC ya eia.nemc.or.tz, ambapo kupitia yule mshauri elekezi wa mazingira atamsaidia katika kuandaa andiko lake fupi na kuweka taarifa sahihi za ule mradi wake, ndipo atakapousajili NEMC na taratibu nyingine zitafuatwa. Hivyo na tunapenda kusisitiza tena kwamba kufanya tathmini ya athari kwa mazingira ni muhimu sana kwa sababu itasaidia kuweza kujua ni athari gani ambazo zinaweza zikajitokeza kabla ya ule mradi kutekelezwa, na pia itatusaidia kujua namna bora ya kuzizuia au kuzidhibiti, maana sio zote zinaweza zikazuiliwa. Zile ambazo zitajitokeza namna bora ya kuzidhibiti, na pia itatusaidia kupata mpango bora wa usimamizi wa zile athari. Zinaweza zikawa ni athari hasi ama chanya. Sasa sisi tunazingatia zaidi zile hasi ili zisiweze kuathiri mazingira yetu.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.